Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua huduma za kiwango cha kimataifa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar Terminal 3. Huduma hizo alizozindua leo zinatokana na kuungana kwa Dnata na washirika wake ambao ni Emirates Leisure Retails, Segap na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Zanzibar.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege umejiunga rasmi na kuwa mwanachama wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, yaani Airport Council International. Kujiunga kwetu na chombo hiki kutakiwezesha kiwanja chetu kupimwa ubora wa utoaji huduma zake na kulinganishwa na viwanja vingine vya ndani ya Afrika. Serikali iliamua kufanya mazungumzo na kampuni za kimataifa za Dnata, Emirates Leisure na Segap kwa lengo la kushirikiana kuweka huduma bora zitakazoendana na viwango vya kimataifa. Kampuni ya Dnata inatoa huduma za ndege, yaani ground handling service, na kuendesha ukumbi wa abiria wa daraja la biashara Marhaba Lounge. Kampuni ya Emirates Leisure inatoa huduma za uendeshaji wa mikahawa, yani restaurants, na Segap Aegis ya Ufaransa inatoa huduma ya msaada wa kiufundi wa uendeshaji na usimamizi wa uwanja wa ndege. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, uamuzi wa serikali wa kushirikiana na makampuni haya yenye hadhi duniani, utaalamu na uzoefu mkubwa wa uendeshaji na utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege mbalimbali duniani umesaidia sana kuboresha huduma zetu katika uwanja wetu huu na kuuweka katika hadhi ya juu ya viwango vya kimataifa. Hapa napenda kutoa agizo maalum kwa taasisi zote zinazofanya kazi katika uwanja huu wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kama tulivyoona kwa upande wa huduma hizi nyingine ambazo zinatolewa na wenzetu hawa tulioingia nao mkataba, upande wetu sisi kama serikali hatuna budi na sisi kuendana na viwango hivi ambavyo tunaviona hapa. Na hapa nawaagiza idara ya uhamiaji, bado tuna kazi ya kufanya kupunguza muda wa wasafiri wanaokaa uwanjani kabla hawajatoka. Tumeambiwa hapa katika taarifa ya waziri kwamba kuna mpango wa kuongeza vizimba, kuna mpango wa kuhakikisha kwamba mfumo wa kielektroniki wa uhamiaji unafanya kazi vizuri zaidi, au sasa wakati umefika washirikiane na wadau wetu hawa kuangalia mfumo bora zaidi ili wageni wasikae muda mrefu katika uwanja huu wanapowasili. Vile vile niwatake Mamlaka ya Mapato Tanzania nao waongeze bidii katika kuhakikisha shughuli zao zinakwenda kwa haraka kama inavyotakiwa. Watu wa afya walioko hapa pamoja na mabenki yanayotoa huduma hapa. Kwa upande wetu, upande wa serikali, lazima na sisi tufanye vyema zaidi ili tuendane na huduma zinazotolewa na wenzetu hawa waliotoka nje ya nchi.
Together with our partners, we aim to contribute to Zanzibar's aviation and tourism goals by delivering impeccable service for travelers passing through the terminal, from check-in through to boarding. Dnata, Emirates Leisure Retail and MMI have made a strong long-term commitment to Zanzibar, with over $10 million US of investments. To date, our investments have created some 500 direct jobs, offering the local talent and great opportunities for their careers in aviation, food and beverage, and retail. Our teams are passionate about excellence and have global experience in providing best-in-class ground handling, airport hospitality, food and beverage, and duty-free services. Our aim is to deliver consistent quality and the highest level of safety at every stage of the airport journey.
As a team, as an airport community, is now to keep the passengers' experience improving while welcoming more and more visitors. SEGAP will remain committed to Zanzibar Airport Authority and its partners to support the airport development and grow its capacity to continuously deliver the airport services at the highest level.
Safety, security, punctuality, availability, and customer satisfaction will remain key priorities. We are sincerely very proud to be your partner to make Amani Karume International Airport a true landmark.